Yes, karibu tena katika site ambayo ni special kwa story ambazo zinahusu burudani, na ili tu uwe wa kwanza kwa ajili ya update hizi ambazo zinahusu entertainment, tafadhali gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata update hizi pindi tu zinavyopandishwa kila siku kutokea hapa hapa BongoMedia1 katika entertainment update. Lakini pia usisahau kutugusa kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la BongoMedia1, na mimi na host right now kutokea hapa Bongo Media 1 nafahamika kwa jina la Christyboy_TZ. Usisahau kunigusa kwenye kurasa zangu za social network. Sasa big story now kutokea hapa Bongo Media 1 kuhusiana na mchongo ambao unamhusu msanii BarakaDaprince ambaye this time anamiliki record label yake ambayo inaitwa BanaMusic. Record label hii ina wasanii wawili tu ambao ni BarakaDaprince na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Najma. Sasa BarakaDaprince Septemba 18 alifanya mahojiano na kipindi cha Shilawadu kinachoruka pale Clouds FM, na moja ya kitu ambacho msanii BarakaDaprince alifunguka katika mahojiano hayo ni kuhusiana na mziki wake kubaniwa until right now, na hii ni kutokana na msanii huyo kujitoa ndani ya record label ya RockstarAfrica ambayo inasimamiwa na msanii Alikiba. Ngoja tupate historia kidogo ya msanii BarakaDaprince na uhusiano wake na label ya Rockstar Africa. BarakaDaprince alisaini mkataba kufanya kazi na label ya Rockstar 4000 ambayo this time inafahamika kama RockstarAfrica. Ilikuwa mwaka 2016, lakini baadaye zikaanza kusambaa taarifa ambazo zilidai kuwa star huyo ameachana na lebo hiyo. Sasa Julai 21 mwaka 2017, BarakaDaprince kupitia XXL ya Clouds FM alithibitisha kuwa hayupo tena chini ya Rockstar 4000 ambayo this time inafahamika kama Rockstar Africa ambayo inamiliki msanii kama AliKiba na msanii kama Ommy Dimpoz, na kuna wasanii wengine kutokea barani Afrika ambao wamesainiwa chini ya lebo hiyo ya Rockstar Africa. This means that ipo Afrika nzima. So tunarudi kwa BarakaDaprince. Baada ya hapo, BarakaDaprince alisema kwamba anafanya kazi zake binafsi, huku akidai kuwa kuna mambo ambayo yalikuwa hayako sawa kati yake na management yake, huku akisisitiza kuwa sio kwa sababu Alikiba aliteuliwa au alichaguliwa kuwa moja madirector wa bodi hiyo ya Rockstar Africa. It mean Alikiba ni CEO wa Rockstar Africa. Kiukweli kipindi hicho BarakaDaprince alitoa shiti nyingi sana kumuhusu msanii Alikiba, lakini Alikiba hakumjibu chochote, na baadaye Alikiba kupitia XXL ya Clouds FM alijibu na kudai kuwa BarakaDaprince bado ni mtoto, akikua lazima ataacha. Siku za hivi karibuni BarakaDaprince alionyesha mapenzi yake kwa msanii Diamond Platnumz na kudai kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkali au bora sana kuliko msanii Alikiba, kitu ambacho kimesababisha BarakaDaprince kupoteza mashabiki wengi na mziki wake watu kupotezea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. As you know, BarakaDaprince ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao kiukweli walikuwa wanafanya makubwa ndani ya muziki wa Bongo Flava na ni wasanii ambao walikuwa wana jina, na kipindi aliposainiwa chini ya label ya Rockstar alikuwa ni msanii mmoja mkali na alishawahi kufanya ngoma na msanii Alikiba, ngoma ambayo kiukweli ilienda sana na ilimtambulisha BarakaDaprince barani Afrika. Lakini baada ya kujitoa kule, kiukweli BarakaDaprince kayumba sana. Sasa Septemba 18 mwaka 2019 BarakaDaprince amekiri kupitia Shilawadu. It means that BarakaDaprince amekiri mwenyewe kupitia Shilawadu kuwa mziki wake umeshuka, na hii ni kutokana na ugomvi wake na label ya Rockstar, na kwenda mbali zaidi akisema kwamba na nyimbo nyingi ambazo kuna baadhi ya wasanii wakubwa kutokea hapa ndani ya game ya Bongo Flava ambao kiukweli alitamani wafanye naye collab kutokana au waingize verse zao kwenye hizo ngoma, lakini wasanii hao wamemtolea nje, na hii ni kutokana na ule ugomvi wake kati ya yeye na label ya Rockstar Africa. Na baadaye BarakaDaprince alilalamika sana akidai kila anakoenda kiukweli ugomvi ule au ugomvi ule kiukweli umemsitishia michongo mingi. Amekuwa part airtime kama kipindi hicho, baadhi ya mapresenter wamekuwa wakimpotezea, ma DJ wamekuwa wapigi nyimbo zake, so kiukweli amekiri na kudai Kwamba ugomvi ule kiukweli umemwathiri sana, sio kama zamani alikuwa akipata show, alikuwa akipata collaboration na baadhi ya watu akifanya na ngoma, lakini sio hivyo kama ilivyokuwa hapo zamani. So wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue hii? Kwa nini wasanii wanaopita kwenye mikono ya msanii Alikiba na msanii Diamond Platnumz wakiachana nao tena kwa ugomvi huo wanapotea kimuziki na kushuka kimuziki kama ilivyo kwa BarakaDaprince na msanii kama Rich Mavoko? Dondosha maoni yako hapo chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, natumia jina hilo, lakini pia usisahau kutugusa kwenye kurasa zetu za social network kwa jina la Bongo Media 1, na pia usipite bila kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, na kisha gusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapopandishwa kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bye, see you next time.
Subscribe.